Ni mwalimu mkuu wa hii shule ambayo inaitwa Tulienge RC. Hii shule inapatikana upande wa magharibi, Bungoma County, Bungoma South, that is Kanduyi constituency. Kitu cha kwanza ningependa kushukuru idara ya elimu, the Ministry of Education. Tumepewa vitabu za kutosha, infrastructure tumepewa, TSC mmepatia walimu wa kutosha, lakini political class starting from above, our speaker, our senator Mr. Wakoli, our governor Mr. Lusaka, Honorable Lusaka, our MP John Makali, MCA Makari, we appeal, we request, we are crying. Hakuna mahali pa kujenga. Tuna shule, tuna shamba hapo nyuma. Willing seller anataka kutuuzia, sisi hatuna pesa. We are requesting. Ukiangalia, tycoons are the ones who are buying land around here, na wakinunua they put up ghorofas. Sasa itakuwa ngumu kuambia watuuzie for expansion. Mahali tumefikia, we are using this as an alternative to make you listen. Hizo proposals, they are just decaying somewhere, hatujui ziko wapi. So the procedure mnatuambia kila wakati we meet, they are not helping us. Sasa naomba kama inawezekana, pesa zote ambazo zitapatikana, give the first priority to Tulienge RC for expansion. Otherwise, look at the toilets. Zinashikana tu na hilo darasa wanaanza kujenga. Imagine teachers are there, learners are there, that grade 9. I wonder how it's going to work. Anybody listening, please can you pass this information to others? You see what we only concentrate on the schools within the CBD, but those ones which are in the outskirts are forgotten. The likes of Tulienge RC. If you are listening, I hope within 1 or 2 weeks you will do something which will make the community here smile. And also these learners are put on that line of those within the CBD. Us in the outskirts, we are also children. We also need you. We need your attention. Bwana Makali, we love you, tunakupenda, lakini umetusahau sana. Tulienge RC, Tulienge community, please come over and assist us. Kwa majina ni Pius Wafula Khaemba. I love these people. They like communicating, whereby hapa chini they don't listen to us, but we believe with this it will attract somebody somewhere, even including our loved president, Ruto, will come in, not just leaving the money to some other schools and forgetting our Tulienge.
Tuko hapa siku ya leo kwa sababu ya Tulienge yetu ni ndogo sana. Hatuna sehemu ya shamba. Shamba yetu imekuwa kubwa, lakini sasa kuna mwenzetu amekuja kutununuamo, ako anachukua sehemu yetu ya shamba karibu yote. Sasa watoto wetu karibu kila wiki unapata watoto wote wadogo wanaumia. Kila mara wako hospitali wameumia kwa sababu ya crowd. Shule ni kubwa, alafu performance ni mzuri, lakini tafadhali tunaangalia watu wa CDF, tafadhali mkuje mtununulie shamba, mtusongeshee. Kuna nafasi ya kununua, si ati hatuna nafasi. Tumeandika proposals kabisa, ziko kwa meza, zimelai huko. Kamati imekuwa kwa ofisi kila mara, lakini